Naam, uhali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo Mwenyezi Mungu ametupatia wasaa wa kuiona tena siku ya leo, na tutakwenda kuangazia taifa la Denmark, lakini pia tutarudi kuiangazia Afrika na ajenda ya siri katika masuala ya chanjo na kutaka kuiondoa kabisa Afrika katika ukanda wa dunia. Na hapa tunapozungumza hivi sasa ni kwamba kule nchini Denmark tayari wameshapitisha sheria ambayo sheria hiyo ni ipi nitakuja kukueleza. Mimi ni Simon Mzwanda, nikutake wewe ndugu yangu uwe nasi hapa kutoka TanAfrica TV tukikuletea makala haya. Nchini Denmark mnamo tarehe 12 ya mwezi wa tatu mwaka 2020 bunge la Denmark lilipitisha sheria ama mswada wa muda ambapo wakaufanya kuwa ni sheria ya muda kuanzia kipindi hiki kuhusiana na masuala haya ya coronavirus. Sheria hiyo imeipa mamlaka serikali ya Denmark kuwalazimisha, kuwashurutisha wale raia wote nchini Denmark kwa ajili ya kuweza kupata chanjo ambayo inayosadikiwa ina tiba ya coronavirus. Lakini Denmark baada ya kufanya mswada huu kuwa sheria kwa dharura, tunaona moja kwa moja ni kwamba sasa Denmark inaondoa uhuru wa watu, watu kuwa huru, uhuru wao unaondolewa, na kwa sababu hii imekuwa ni amri sasa kila mwana raia kutoka kule nchini Denmark anatakiwa kufanyiwa chanjo hiyo ya hiyo COVID-19. Lakini pia hebu tuangalie katika upande wa pili kwa wale ambao watakaokuwa hawako tayari kwa ajili ya kupatiwa chanjo hiyo, ni nini ambacho watakachokutana nacho. Upande wa kwanza, katika hawa ambao watakaokataa kufanya chanjo hii, jambo la kwanza, wanaweza kupigwa fine ama kupelekwa jela kwa kipindi fulani. Lakini jambo la pili, hawa watakaokataa wataweza kuzuiliwa kabisa kutumia usafiri wa kijamii, yani public transport kwa lugha ya kigeni. Lakini tofauti na hapo, imeonekana hawawezi kwenda kujumuika, kwenda kwa mfano kufanya manunuzi ama mahitaji, yani kununua ama kuuza, hawatoruhusiwa. Lakini hawatoruhusiwa pia hata kupata huduma ya afya kwa wale ambao watakaokaidi ama kukataa amri hiyo ya serikali. Sasa nini ambacho tunajifunza hapa ndugu zangu wa Afrika? Naomba kwanza ieleweke, mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hakuna taifa lenye dawa ya 100% inayoweza kutibu coronavirus. Tofauti na yale masharti ambayo tumepewa ya kila siku ya kuambiwa nawa mikono, weka mazingira safi, ama utumie sanitizer unapofanya shughuli zako, lakini tofauti na hapo kupeana ile distance. Sasa mpaka sasa Wamarekani na wao bado wanahangaika, mataifa mengine bado yanahangaika, lakini hapa tunaona Denmark imeruhusiwa, imeshapitisha sheria, yani lazima ya kwamba mtu ama raia wa Denmark kupigwa chanjo hii. Je, hii chanjo imehalalishwa wapi? Kitu cha kwanza cha kujiuliza, imehalalishwa wapi? Lakini jambo la pili ni kwamba chanjo hii pia bado haijathibitika kwa 100% kwamba ni chanjo thabiti inayoweza kutibu ishu ya coronavirus. Sasa swali ni kwa nini walazimishwe kuchanjwa chanjo ambayo haijathibitika kwa 100% kwamba ina uwezo wa kutatua tatizo? Ni swali ambalo mimi na wewe tunatakiwa tujiulize. Lakini upande wa pili, hii tabia ya nchi hizi za zilizoendelea kufanya kuigeuza Afrika ni kama sehemu ya majaribio. Tumeona nchi jirani Kenya, lakini pia bado ninatashwishwi na taifa la Tanzania pia. Nchi jirani Kenya, wale mashujaa ambao waliokamata ile chanjo iliyosemekana ni chanjo ya tetanus, lakini ndani yake ikawa imewekwa udhalimu usiokuwa na maana na hawa hawa wanaojiita WHO, ambapo imeaminisha serikali za watu uongo, na ambapo kila mmoja anafahamu, na kama Ambaye afahamu inabidi leo hii ifahamike. Hawa WHO wanafanya kazi kwa niaba ya faida ya mataifa makubwa, hakuna kitu kingine. Sasa bado ninarejea, tulizungumzia ajenda 21 azimio lake lililopitishwa kule nchini Brazil. Nchi takriban 178 zilisaini. Ajenda 21 ina mpango wa kupunguza idadi ya watu kwa 90% dunia nzima. Sasa nataka turudi katika hali halisi. Hebu angalieni coronavirus jinsi inavyofagia watu. Inasafisha watu kama kitu kingine. Na huu ni mpango uliokuwepo chini ya Wamarekani, unaoratibiwa na hiki kikundi ama hii policy mpya inayoitwa New World Order. Lakini pia wataalamu wetu katika bara la Afrika, huu ni wakati wa kujitegemea. Huu ni wakati wa kuangalia masuala muhimu mtakayoletewa, lazima muyafanyie uchunguzi wa kina. Tuachane na masuala ya kuongwa fedha. Tunafahamu mashirika haya makubwa kama WHO wanatumia wakati mwingine ushawishi wa fedha katika kuhakikisha wanapitisha jambo lao. Tumeshuhudia katika kilimo cha GMO ama kilimo cha mbegu za kisasa, genetic modified. Tumeshuhudia madhara yale ya zile mbegu za kisasa. Lakini hawa FAO na wao pia ambao wako chini ya United Nations, hawa nao wamepitisha ama wamegoma kabisa kukistopisha ama kukisimamisha kilimo cha GMO, wakijua kabisa katika kilimo cha GMO wanayo ajenda ile ile ya kuzuia idadi ya watu. Sasa kwa habari nyingine, nataka tu niwaeleze ndugu zangu ni kwamba tumepokea taarifa Umoja wa Ulaya na Marekani wameshaandaa chanjo, hii chanjo ya malaria ambayo wanataka kuileta Afrika. Na katika nchi ambazo wamezitaja, Kenya pia imetajwa kwamba wametaja Ghana, wametaja Uganda, wametaja Kenya. Ni sehemu ambazo wanatarajia kupeleka hizo chanjo. Chanjo hizo tayari zimeshatengenezwa na ziko zinatarajiwa kuletwa kwa ajili ya kuanza kutumika Afrika. Kitu ambacho tunatakiwa kuwa makini sana ndugu zangu, haina maana kila chanjo inayoletwa Afrika tunatakiwa kuitumia. Tunapokwenda kuhitimisha kipindi chetu hiki cha leo kuhusiana na masuala ya chanjo, kuna jambo jingine ambalo tunataka kulitambulisha kwa ndugu zetu. Kuna hiki kitu kinaitwa G5. Sasa hivi watu wako kwenye G4, simu zetu ni G4, lakini tunatarajia kwenda kwenye G5. Na ukiangalia nchi zilizoathirika sana na ili swala la coronavirus, wamesha implement hiyo kitu ya G5. Sasa nataka tuwafunulie siri kilichokuwepo nyuma ya G5. Nchi zote zinazoongoza kwa vifo vinavyosemekana ni vya corona, kuanzia China, Italy, Spain, Marekani pamoja na Uingereza. Zote hizi tayari zimeshapandwa hiyo minara ya G5. Hizo cable za G5 zimeshapitishwa. Zinahusikaje na kuondoa maisha ya watu? Zinahusika vipi na kuharibu chembe hai, chembe kinga zile za mwili? Tutawaeleza kipindi kijacho. Yawezekana tukawa tunadanganywa kuhusiana na swala la corona. Technology ni shida ambayo imebeba udhalimu mwingi kwelikweli, na hasa katika masuala haya ya mitandao. Mpaka wakati mwingine, kutoka TanAfrica TV, mimi ni Simon Mzwanda.